ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Amma ba'd. Nawakaribisheni watazamaji wetu wapendwa katika vipindi vyenu ukumbusho kuhusiana na jeneza. Na katika ukumbusho uliopita tulikuwa tunazungumzia kumswalia maiti na kufuata jeneza mpaka maiti azikwe, na tukatoa hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu inaonyesha ule umuhimu wa hilo na fadhila kubwa kwa mtu kufuata jeneza, kuswalia na kufuata jeneza. Na leo biidhnillahi taala tunakumbusha tena kuhusiana na umuhimu wa jambo hilo na fadhila kubwa ni kwamba wa anhu aidan, na kutoka kwake vile vile, yani Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, man ittabaa janazata muslimin imanan wa ihtisaba, mwenye kufuata jeneza la Muislamu kwa imani na kutarajia malipo kutoka kwa Allah, wa kana ma'ahu, na akawa yuko pamoja nalo lile jeneza, hata yusalla alaiha. Ni kwamba pengine unajua kwa yule aliyekufa, kwa hivyo ukatoka na jeneza nyumbani, mara nyingi linaswaliwa pengine msikitini mpaka ukaja nalo msikitini, au linakwenda moja moja linaswaliwa makaburini, kwenda moja moja ili liswaliwe makaburini, kisha kutoka makaburini, kisha kutoka yusalla alaiha mpaka yani akaswaliwa. Wayafrugha min dafniha, na vile vile mpaka akamaliza kumzika au akasubiri mpaka kumalizika kuzikwa kwake. Fa innahu yarji'u min al-ajri biqiratayn, nasema ya kwamba hakika yake yeye atarudi na ujira, atarudi na thawabu biqirataini, kwa qirati mbili. Kullu qiratin mithlu Uhud, kila qirat, kila hii qirati wizani wake ni upi? Ni mfano wa jabali Uhud. Na wale ambao wamekwenda Madina wakazuru jabali la Uhud, mlima wa Uhud, ataona ule ukubwa na uzito wake. Hiyo ndiyo thawabu ya yule ambaye anapata kwa kulifuata jeneza akaliswalia na vile vile akasubiri mpaka likazikwa. Waman salla alayha thumma rajaa kabla an tudfana, na kuna yule ambaye pengine muda haumruhusu lakini akasubiria. Waman salla alayha, akamswalia, thumma rajaa, kisha akarudi kuelekea kwa shughuli zake, kabla an tudfana, kabla ya kuzikwa, fa innahu yarji'u biqirat, huyu atarudi na qirat, huyu atarudi, yule atarudi na milima miwili ya Uhud, huyu atarudi na mlima mmoja wa Uhud. Na hii hadithi ya pili ni hadithi ambayo imenukuliwa na Imam Al-Bukhari katika sahihi yake. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni muhimu sana ya kwamba tusipuuzie jambo hili la kuwaswalia maiti zetu wakati ambapo wanahitaji sana dua zetu, na kama tutakavyohitaji vile vile dua za wale walio hai tunapoaga dunia. Leo ni yeye, kesho ni mimi, kesho ni wewe. Na vile vile ni muhimu sana kwamba wanawake wawe ni wenye kuswalia jeneza. Ikiwa liko nyumbani, waliweke ile jeneza baada kwamba ashafanywa kila kitu, wamswalie, kisha ndio litoke. Ikiwa hawawezi kuja msikitini, litoke kuja msikitini kuswaliwa na wanaume, au kupelekwa makaburini kuswaliwa na wanaume. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni muhimu pia wanawake tusiwe mbali na kwamba kuna hadithi ya kufuata jeneza kwa wanawake, lakini kule kuswalia hakuna katazo au ukaraha wa aina yoyote. Kwa hivyo hii qirat Qirat, tusiwe kwa wanawake wasiwe ni wenye kuikosa pasi na udhuru wowote. Linaweza jeneza likaswaliwa nyumbani kabla kuja msikitini kuswaliwa na wengine. Mpaka katika ukumbusho wetu mwingine biidhnillahi taala, ni kusema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.